Mwite Aaliyah, in case kama hufahamu kuwa Aaliyah ni mtangazaji wa Wasafi, basi hii ni kama surprise kwako, but unatakiwa kufahamu hivyo bana. Yametokea mengi hapa katikati na wengi mlikuwa mnatamani pia kufahamu hatma ya mrembo Aaliyah kuendelea kuwepo Wasafi au ndo hivyo tena amesign out milele, amina na daima bwana. Ya hapa inaitwa Hot Chamber. Story ni mob na utafahamu mambo mengi sana kumhusu mrembo Aaliyah. Nafikiri kwa mnaomfuatilia vizuri tayari mnamuona kwenye kituo kingine cha television. Nafikiri yupo wapi bana hapa? Yuko Star Times pale. Amekuwa anaonekana kwenye kipindi kimoja hivi anafanya na Garabi, lakini pia na Mwijaku mwanangu, bila kumsahau Ruru Diva. Kinaitwa Mr. Right, si ndio? So mmekuwa mnamuona hapo Aaliyah anakiwasha kinoma noma, na hiyo ilithibitisha wazi kwamba Aaliyah bana ameacha kazi Wasafi. Sasa Aaliyah bana kwanza anakujuzeni tu kuwa kufanya kazi kwenye kipindi cha TV show inaitwa Mr. Right, ile ni sehemu ya kipindi ama kazi ambayo anaifanya kama kazi ya ziada, wakati huu yeye akiendelea kuwa mfanyakazi wa Wasafi. I know that pia inakuchanganya kidogo, unasema hii imekaaje kaeje, kumbe inawezekana kweli. Mimi nikutoe wasiwasi bana, Zatodi hapa inaitwa Hot Chamber, tuko na wewe hapa since day uno mpaka saa hii hapa, utafahamu mambo mengi sana. Nyumbani kwetu Bongo TZA, mie wananiita Samba bana. Kwenye story ya watu kufanya kazi kumekuwa na mambo mengi sana, na moja kati ya jambo ambalo mimi nikujuze unaweza kulifanya na iwe sio kesi kabisa, yani ni mara nyingi watu hutafuta vitu vya ziada. Yani ni hivi, unaweza kuwa unafanya kazi sehemu yako ama kwenye ofisi yako yoyote ile ambayo unaifanya sasa hivi, lakini kuna ule muda wa ziada unapokuwa haupo jobu. Let me say mimi labda nafanya kazi Hot Chamber right now, lakini kuna muda ambao mimi siwepo hapa Hot Chamber. Huo muda natakiwa niwe nafanya nini? Ndio unaweza kuwa unaniona niko sehemu nyingine nafanya kitu kingine na ikawa sio kesi. Tofauti ya Aaliyah maybe ni kwa sababu anaonekana kuwa sehemu nyingine na akifanya kazi ambayo ni kama inafanania. Yaani naweza kusema kwenye industry ya utangazaji huenda hii Aaliyah kidogo ikawa kama surprise, but not sio serious, kwa sababu hata Mwijaku tunafahamu anafanya kazi Clouds, lakini tunamuona pia yuko pale Star Times kwenye kipindi cha Mr. Light na fresh tu anakiwasha ile fresh tu, maybe tu kwa sababu ni radio na TV kunaonekana ni kawaida, si ndio? Rudiva hapana, hayuko na media nyingine yoyote, lakini hii imekuwa inatokea mara nyingi tu. Mimi nimekuwa naishuhudia hiyo mara nyingi, nimeona kuna watu wanafanya kazi kwenye TV hii hapa, lakini kuna kipindi maybe hivi vya michezo ya kubashiri, mtu anafanya kazi kwenye televisheni nyingine na anatangaza fresh tu, inakuwa sio kesi. So maybe nisikupotezee time yako, but ilikuwa ni sawa pia nikuweke sawa kukupa elimu ya kile ambacho kinaendelea kwa Aaliyah ili uweze kuelewa mpaka sasa hivi ni kwa nini imetoka taarifa pia kwamba yeye bado ni mfanyakazi wa Wasafi na still yuko pale, na amesema hafikirii hata kama ana mpango wa kuacha kazi pale Wasafi. Kupitia refresh ya Wasafi TV pale sasa hivi humuoni tena mrembo Aaliyah. Hii inakuchanganya zaidi kwa sababu unamuona mwanangu yuko pale anaitwa Mchaga OG, lakini pia yuko na mrembo fulani hivi bidada ambaye alibadilishwa kwa niaba ya Aaliyah, tunafahamu hivyo Aaliyah yupo pale tena. Kwa kifupi, ukifuatilia Wasafi TV hakuna kipindi ambacho unamuona Aaliyah, vipindi vyote unaona watangazaji wengine tofauti sana, yani Aaliyah hayupo. Sasa Aaliyah ametoa jibu na taarifa pia kwamba yeye still bado ni mtangazaji wa Wasafi, yuko pale always na ataendelea kuwepo sana tu, hajaacha kazi Wasafi kama watu mnavyozungumza. Inaweza kuwa kweli Aaliyah alipewa likizo ama alipewa adhabu, I don't know. Na ama ni kweli story ama mambo ya kimapenzi yake na Diamond Platnumz kama bosi yalipelekea yeye kukaa pembeni mwa TV mpaka pale vitu vitakavyokaa under control, lakini kwenye makaratasi yanasomeka hivyo, Aaliyah bado ni mfanyakazi wa Wasafi na bado analipwa mshahara na Wasafi Classic. Bana, hivi WCB ni tofauti na Wasafi eh? Ni kweli kwa sababu ukisema Wasafi TV sasa hiyo itakuwa ni WTV si ndio? Itakuwa ni WTV, Wasafi FM, WFM, WFM, WFR. Mie najikuta nani sijui natoa majina hapa. Sawa bana, hivyo ndivyo mrembo Aaliyah amemalizana na sisi. So fahamu tu hivyo kwamba Aaliyah bado yuko safi na kinaendelea ku happen. Mie naitwa Samba binamu yako, endelea kuenjoy kutokea popote ambapo. See you next time.